Unapokumbwa na matatizo au unapokuwa kwenye kipindi cha matatizo, basi jenga imani kwamba shida zinapozidi au matatizo yanapozidi, basi ndipo neema inakaribia. Kwamba giza linavyozidi kuwa totoro, basi ndivyo alfajiri inakaribia. Yaani ni pale unapokuwa hupati jibu kabisa kuhusiana na nini kinaendelea kwenye maisha yako, ndio pale pale huwa kuna jibu linatokea. Na wewe unaweza kuwa shuhuda, kuna mengi yameshatokea labda kwenye maisha yako na ukaona wow, hili jambo ni kweli kabisa. Fikiria mbegu inapopandwa. Unapanda mbegu ili yote. Kwa tafsiri ni kwamba ni kama tunaizika, tunaifikia chini kwenye udongo. Ingetosha tu kuwa ile mbegu pale ife kwa sababu tumeizika, yani tumeifukia, tumeikandamiza na mchanga, si ndio? Lakini itaota, itatoka mizizi, itaenda kwanza chini, afu itarudi juu, itachipua, itaanza kutokeza, maisha mapya yanaanza, si ndio? Fikiria dhahabu, wakishachimba huko ardhini, wala ikiwa hivi wala huwezi kuitamani, wala huwezi kuielewa. Lakini inapitia hatua ngumu sana, inapitia kwenye moto, inapashwa kwenye moto mkali sana, ndio inasafishwa ile, inakuja inang'aa, sasa inatokea ile dhahabu ambayo tukiiona sisi kila mtu anaishangaa, si ndio? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo hata wewe pia ukiona matatizo yanazidi, matatizo yanazidi, shida zinazidi, huenda unakaribia kutoboa. So usikate tamaa, endelea kushikilia, endelea kumwomba Mungu, na kila ukiona matatizo irejee hii video, itazame, tazama haya mambo yote, yafuatilie, ikibidi yaandike, na usiache kushare kwa mtu mwingine ambaye unaamini atakuwa anahitaji kusikia hiki ambacho unakisikia sasa hivi